Maji ya mito, kama ayala ioneavyo shauku maji ya mito, kama ayala ioneavyo shauku maji ya mito. Nafsi yangu inakuonea shauku Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea shauku Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu Mungu wangu, inakuonea kiu Mungu wangu. Usinipite Bwana wangu, naomba niguse. Usinipite Bwana wangu, naomba niguse. Usinipite Bwana wangu, naomba sema nami. Usinipite Bwana wangu, naomba sema nami. Unaposema na wengine Bwana sema nami. Unaposema na wengine Bwana sema nami. Unapogusa wengine Bwana niguse nami. Unapogusa wengine Bwana niguse nami.
Maneno ya wimbo huo ni maneno makubwa. Na Jumapili ijayo kwaya ya Sayuni nikihubiri mwe mmeandaa vizuri sana Baba na wanaweza kuniacha, ila wewe.
Mama kuhubiri, vizuri sana ule wimbo baba na mama wanaweza kuniacha, ila wewe.
Nyimbo hizo nilizipata mahali.
Nyimbo hizo nilizipata
Leo nataka kuzungumza jambo kubwa sana.
nataka kuzungumza
Jumanne nilipopata taarifa ya msiba wa mtumishi wa Mungu Maogola Mbelwa na kuelezwa kifo chake jinsi kilivyotokea, na nikawa natakiwa ni mtaarifu askofu mkuu na viongozi wengine wote nchi nzima kama mtendaji wao. Moyoni nilikuwa na maswali, nikajiuliza imekuwaje? Na muda mfupi tulikuwa naye huyu ndugu, hakuwa anaonyesha dalili zozote, ndo alikuwa ameanza kuwa na afya njema. Baada ya kutoa taarifa kunakohusika, usiku niliamua kwenda kupumzika tu Tengeru. Nikaondoka hapa nikaenda Tengeru kwenye saa 3. Nikaamua niwe na usiku wa maombi. Kwanza niombee ile familia, maana niliona uzito mkubwa sana ambao umetokea. Kule ndiko Bwana aliponipa hili neno nalowaambia mchana wa leo. Bwana akanambia, waambie watu wangu wasifadhaike. Nikakaa nikaanza kutafakari, baadaye ndipo nikapata hii Yohana sura ya 14. Nikaisoma, nilisoma mistari minne kwa kuirudia rudia karibu mara 10 nipate kuelewa maana halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliporudi hapa niliandika ujumbe huu, utadhani kuna mtu ameniwekea ubao, kwa hiyo mimi na nakili. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Nikarudia tena mpaka pale, nikarudia tena na kurudia tena. Ndipo ghafla nikapata ufunuo wa jinsi ambavyo Yesu alikuwa ameiona mioyo ya wanafunzi wake ilivyokuwa imefadhaika, kwa sababu sura ya 13 alikuwa amewaambia, mimi ninaondoka na waacha. Sasa yale maneno Yesu aliona kama amewaambia maneno ya kawaida. Yale maneno yakagawanya mioyo yao. Yale maneno yakawahuzunisha. Yale maneno yakawakosesha raha, yakawakosesha furaha, kwa sababu matazamio yao hayakuwa sawa sawa na maneno ambayo Yesu amewaambia. Kwa hiyo wakafadhaika, wakaumizwa ndani ya mioyo yao. Na Yesu ghafla akaisoma mioyo yao, akaona kuanzia kwa Petro, Yohana, Yakobo na wale wenzake wote hawana changamko tena la moyo kama walilokuwa nalo wakati muda wote ambao wamekuwa wanazunguka na Bwana Yesu. Akauangalia moyo wa Yohana ambaye alipenda kukaa kwenye kifua cha Bwana wake, hana furaha ile tena ya kukaa kwenye kifua cha Bwana wake, hana amani. Akauangalia moyo wa Petro ambaye yeye amewahi kuishi mpaka kwao, akaona Petro amefadhaika katika kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ikabidi awaambie neno hili kama kiongozi, msifadhaike mioyoni mwenu. Kumbe Yesu anafahamu fika kwamba katika maisha haya kwa kila mtu ambaye amemwamini yeye anayemfuata, kuna wakati anatokea mambo katika maisha yake, mambo ambayo yanamfanya afadhaike. Hilo anajua. Hata tulivyoketi hapa, Yesu anafahamu ya kwamba baba fulani, mama fulani, binti fulani amepitia au anapitia mambo fulani fulani ambayo anapoyapitia katika maisha yake yanamuondolea furaha, yanamuondolea amani, yanaondolea ile sifa yake ya kumwimbia Mungu kwa kurukaruka, sifa yake ya kumwabudu Mungu kwa kutabasamu, yanaondoa. Kwa hiyo hata kama yupo, anakuwa yupo tu, lakini moyo wake una maswali mengi ndani ambayo hayana majibu. Hayana majibu. Kwa nini haya mambo yanatokea na yapitia? Na huyu niliyemwamini ana uwezo wa kuyatatua. Kwa hiyo mtu anapitia kwenye maeneo ambayo unamkuta yupo, mnazungumza naye, lakini moyoni mwake amefadhaika. Na kama nilivyokuwa nazungumza juu ya sifa 17 za Daudi, mojawapo ya jambo aliloliona ndani ya moyo wa Daudi ni hili la Daudi anapopitia mambo magumu na mazito. Sifa ya Daudi, alikuwa hakai kwenye lile jaribu. Daudi alikuwa anahamia kwa Mungu aliyempaka mafuta na kumwamini yeye. Sema amina ya nguvu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie jambo hili. Wakati nimekuja ndani ya moyo wangu, alafu baadaye na fadhaa ikaondoka, Nikashangaa sana. Kumbe, mwambie mwenzako, kumbe ndugu yangu, ziko nyakati ambazo tunaweza kuzipitia ngumu. Mwambie tena, ziko nyakati ambazo unaweza kuzipitia ngumu sana. Huna budi kuzikubali. Mwambie tena, huna budi kuzikubali, ili mradi zina kusudi fulani kutoka juu mbinguni kwa Baba. Ukiwa hapa duniani chini ya jua, lazima uzikubali. Amen. Yesu alipowaambia wale wanafunzi, ilibidi wakubali kwamba lazima aende wapi? Msalabani. Fadhaa yao isingeweza kugeuza ule ukweli ambao Yesu alikuwa nao wa kwenda wapi? Msalabani. Kwa hiyo ikabidi awaeleze kwamba msifadhaike, maana huu ndio ukweli kwamba ni kweli nakwenda kuteseka, ni kweli nakwenda kufa kifo kama cha mwenye dhambi aliyelaaniwa, lakini sina budi kulikabili hili jambo, ili mradi ndani yake liko kusudi la Mungu. Acha niende nikalikabili jambo hili. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa sana. Hebu tusome Zaburi ya 31 mstari wa 3. Zaburi ya 31 na ule mstari wa 3. Nasoma maneno haya. Zaburi ya 31 na ule mstari wa 3. Tusome wa 15. Nitakuwa mchapaji ame. Tusome mstari wa 15. Sema, nyakati zangu ziko mikononi mwako. Sema tena, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Mwambie mwenzako tena, nyakati zako ziko mikononi mwa Bwana. Za aina yoyote zimo mikononi mwa Bwana. Na maadamu nyakati zako ziko mikononi mwa Bwana, hayo unayoyapitia kama Mungu ameyaruhusu, huna budi kuyakubali. Huna budi kuyakubali. Samueli wa kwanza sura ya 30. Nataka nikuwekee msingi huu, mambo ya ajabu sana ambayo Mungu amesema na mimi. Kiasi nilishindwa kuachilia kumkabidhi mtu mwingine, maana nikaona ule ujumbe kama utapoa. Nikasema Mungu nitie nguvu, maana ulikuwa unawaka kama moto. Sura ya 30 mstari wa kwanza unasema hivi: Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wamewashambulia Negebu, wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ni mambo yanayofadhaisha, yafadhaishi. Yakikutokea wewe haya, utafadhaika au ufadhaiki? Nimekwambia maadamu nyakati zetu ziko mikononi mwa Mungu, ziko nyakati nyingine ambazo tunazipitia ngumu sana, zinayatokea maisha ya kila mmoja wetu maadamu tumeokoka. Lakini Yesu anatoa suluhisho kwamba unapopitia nyakati ngumu sana, wewe usifadhaike. Hizo nyakati mtwishe Bwana.
Hizo nyakati mkabidhi Bwana, maana yeye nyakati zako zote ziko mikononi. Tunakwenda pamoja, tunaenda pamoja. Mtikise mwenzako, mwambie nyakati zako ziko mikononi mwa Bwana. Hizo unazozipitia mtikise, mwambie ziko mikononi mwa Bwana. Unajua naweza nikakaa na watu, kwa nini unakuta watu hata kuchangamka kanisani hamna? Wanapitia nyakati fulani, wana mzubao tele. Sasa ukiwalaumu peke yake si kwa kweli sio tiba. Wakati mwingine ione mioyo yao. Ukiiona mioyo yao kama Yesu alivyoona mioyo ya wanafunzi, Yesu akajua, aha, hawa kuna jambo limewafadhaisha. Hawa kuna jambo wapo kama hawapo. Ngoja niwaambie, sema amina kubwa sana. Kwa Daudi akapitia mambo hayo. Kapitia mambo hayo. Sasa ule mstari wa 4 unasema hivi. Sema, ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye. Mpaka kule nyuma, mimi napenda huo unatoa sauti yako. Ndipo Daudi pamoja na wale wote waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Mwambie mwenzako, hata Daudi alipokutana na jambo hili alilia, alilia mpaka nguvu zikaisha. Mwambie mwenzako, lakini la ajabu ni hili, na hao wake wawili wa Daudi wenyewe nao walikuwa wamechukuliwa mateka. Mke wa kwanza ni Ahinoamu wa Yezreeli, na mke wa pili ni Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Sasa mstari wa 6 sema, naye Daudi akafadhaika sana. Narudia, naye Daudi akafadhaika sana. Nini kilimfanya afadhaike Daudi? Ni maelezo yanayoendelea pale, sio wale wake zake, lakini kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba Daudi apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini sema, lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Mnaona tofauti ya Daudi eh? Nataka leo niwaeleze kitu fulani. Daudi na yeye mke wake, unaona Abigaili na huyo Ahinoamu, na wenyewe wametekwa. Na wale wengine wote wake zao na watoto wao nao wamefanya nini? Wenzake wote wanamgeuka, wanasema huyu Daudi huyu, nadhani wanasema ndiye sababu, huyu ndo chanzo. Sasa dawa, Daudi apigwe kwa mawe huyu mpaka afanye nini? Wote wakapatana. Daudi akasikia, lile ndo lililomfadhaisha Daudi. Hawa ndugu zangu na mimi na tatizo kama walilonalo wao. Tulikuwa nao huko, mimi sikuwa huku. Leo tatizo langu liko wapi? Shida yangu iko wapi? Unaona? Lakini watu wanasema apigwe kwa mawe mpaka afanye nini? Nampenda Daudi sana, sema amina kubwa. Mstari wa 7, soma nyuma yangu. Kisha Daudi akawaambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Ongeza sauti. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Mstari wa 8, ongeza sauti. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Sema, naye Bwana akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Shike mwenzako mkono tena, mwambie wakati wa mambo magumu usifadhaike. Mwambie wakati wa mapito magumu usipoteze muda kutafakari mapito magumu. Yabebe yale mapito, yapeleke kwa Bwana. Halafu muulize Bwana, hili linakushinda? Bwana atakwambia halinishindi, hili nalo nitalimaliza. Hamjachangamka mpaka na mimi mnichangamshe.
Unajua kama ni kuchoka, mimi nimechoka kweli. Kama ni uchovu wa huu mwili, mimi ni mchovu. Mchovu sana. Jana nimetoka Dar es Salaam saa 4. Wewe fikiria niko kwenye, nimefika hapa saa 11 na kitu. Nimetoka Dodoma usiku, nikafika Kibaha usiku. Nimekuwa kwenye vikao masaa yote. Ijumaa nimekuwa kwenye vikao na waziri mpaka saa 12. Natoka pale naingia kwenye gari, sijala. Tunaanza safari. Sasa nataka uchangamke. Haleluya. Hizo fadhaa zote hizo hazinisaidii kitu nikianza kuzitafakari. Mwili wangu nilipokuwa nakaa kwenye gari naambia Bwana, huu mwili ni wako, nakaa uisha mwenyewe. Twende. Sema amina ya nguvu. Sema amina ya nguvu. Na mimi nina mwiko, Mungu amenisaidia safarini huwa silali. Niko pale mbele, huwezi kukuta hata dakika, muulizeni dereva. Tukitoka hapa hata kama tunaenda Sumbawanga utakuta mimi niko tu mbele naangalia. Niko hivi hivi. Mpaka dereva wangu anasema unajua hapa tunaendesha watu wawili. Na mimi namwambia ni sawa, kwani ndege pilot anaendesha peke yake? Si anakuwa na msaidizi wake hapa. Kwa hiyo hii tukiwa wawili ni sawa, sema amina kubwa. Haleluya. Nikiona nini nabonyeza wimbo, tunaweka kawimbo kanapiga. Nikiona nini naanzisha mazungumzo fulani. Kwa tunakuwa tuko hivi hivi mpaka tunafika. Unachoka, unapoteremka ndo unakuta aha, kumbe mwili nimeuumiza sana. Daudi akapita kwenye shida fulani. Ndani ya ile shida Daudi yeye anasema nikiwasikiliza hawa watanipotezea muda, mimi ngoja niende kwa Bwana. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Mchana wa leo Bwana anataka kuletea suluhisho la kufadhaika, ili utembee duniani bila kufadhaika. Unajua kwa wiki ngapi nimefululiza? Nilikuwa namwambia hata Arnold wakati nafunga ndoa Dar es Salaam. Nikamwambia ukiwa na mambo haya manane kila siku. Nikamwambia unajua mwanaume kila siku kabla ya kutoka nje ili atembee anavaa mavazi manane. Ndio anatoka nje, si ndio? Na mwanandoa na yeye nikasema mwanandoa ukitaka ufaulu kabla ya kutoka asubuhi nyumbani vaa mavazi haya mangapi? Manane. Niwaambie. Kabla mimi ya kutoka kwenda mjini navaa nguo ya ndani kwanza. Hiyo wanaume wote mnajua. Mimi sitaki niwasemee wanawake maana sijui wanavaa ngapi. Acha nijisemee mwenyewe. Kabla ya kutoka navaa nguo ya wapi? Yaani siwezi kuja hapa nimevaa suruali tu bila nguo ya ndani. Natanguliza nguo ya ndani. Nikishavaa hiyo inafuata nguo ya pili inaitwa vest. Fulana, na yenyewe ni nguo ya wapi? Ya ndani. Na yenyewe nimevaa nguo ya ngapi hiyo? Uwe unataja basi hata hilo likushinde kusema. Si nimekwambia nazo, watu wanasema hiyo ya pili, wewe unasema ya pili. Nikitoka hapo navaa soksi. Sawa, nikimaliza kuvaa soksi navaa suruali. Nikimaliza kuvaa suruali navaa shati. Nikimaliza kuvaa shati nafunga nini? Ya ngapi hiyo? Nikimaliza hiyo naweka koti la ngapi? Nikimaliza naweka kiatu. Sasa ndo natoka nje. Sawa eh? Yaani hivi nilivyo ndo nimevaa hivyo vitu, sema amina. Miwani si muhimu sana, naweza kuvua, lakini hivyo vingine siwezi kuvivua mbele yenu. Miwani naweza nikatoa nikabaki hivi hivi. Sema baba pala amevaa vitu vinane. Hata anaposimama mbele yako yuko shwari kabisa. Tuko pamoja? Sasa wanawake nyinyi mnajua umevaa ngapi? Umevaa 9 na mkanda. Haya, 9. Sasa nyinyi mtahesabu wenyewe, sema amina kubwa. Haleluya, haleluya. Sasa nikawaambia hivi katika Wakolosai ile sura ya 3, Wakolosai sura ya 3 Nataka niseme tu alafu nirudi hapa. Mstari ule wa 12. Sasa soma nyuma yangu. Sema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Yaani asubuhi unapotoka, kabla ya kuagana na mwenzako, unakuwa umevaa moyo wa nini? Yaani usiondoke na jambo ambalo mlikwaruzana hujamsamehe. Unaondoka umesha msamehe. Maana moyo wa rehema na vinaenda pamoja, sio ndio jamani? Kwa ninapotoka hapa nyumbani naenda kazini, nina moyo wa nini? Kwa mwenzangu. Sikiliza hiyo hivyo jipa, anasema jivikeni. Maana moyo wa rehema ni wa kuvaa kama unavyovaa nguo, si ndio? Hebu sema nijivike moyo wa rehema ninapotoka kwenda nje, kama ambavyo siwezi kutoka bila kuvaa mavazi yangu. Na mimi ninapotoka tu asubuhi nijue nimejivika nini. Namba 2, unajivika utu. Kabla hujatoka nyumbani, utu wema ni kuwaza kumtendea mema mwenzako. Natoka leo naenda kazini, sio najiwazia wewe, nimfanyie nini leo mwenzangu? Na mke naye hivyo hivyo. Yaani watu wakivaa na waeleza dawa. Dawa, sema hiyo ni dawa. Nasikia daktari, unaondoka una ndani ya moyo wako, hivi nikirudi nyumbani leo nimfanyie nini huyu mume wangu? Utatafuta, unatafuta hata pipi au chochote, ukirudi tu ukimpokea umemfanyia kitu. Unaona kama kidogo kimefanya jambo, yani ili mradi umekivaa, unatembea hivi, nitakapokutana na mwenzangu nimfanyie nini? Tatu, anaeleza hapo. Ukisha waza hiyo, unajivika unavaa vazi la unyenyekevu. Hili ni vazi la utukufu sana mbele za Bwana. Yaani usitoke unajiona wewe bora kuliko mwenzako, lakini toka ukijua Mungu, yaani mwenzangu huyu ulinipa kwa kweli mimi sikustahili. Oh, haleluya. Haleluya. Si unajua madharau na kudharauliana baadaye ndo kunaharibuka mambo nini? Haya, ukishajivika utu wema na unyenyekevu, la nne, sema vazi la nne, unajivika upole. Sasa ngoja niachie hapa nirudi kwenye maana mmegoma nisiendelee. Natamani uo nachangamka. Tunaposema asubuhi nikitoka nimejivika upole. Hebu mwambie mwenzako upole. Upole sio kutembea huko kimya kimya bila kusema na watu. Upole ni ule uwezo wa kudhibiti hisia zako. Hata kama ungefikiria kumfanyia mwenzako 1 2 3, aliye na roho ya upole amevaa vazi la kuweza kudhibiti hisia zake. Hata kama mwenzako alikuwa amekosea 1 2 3, mtu mpole ana uwezo wa kudhibiti ile hisia. Naambia huyu ni mke wangu. Kama ni udhaifu ni kama mwanadamu, lakini huyu ni bora kuliko mwanamke mwingine yeyote. Unakuwa umejivika roho ya nini jamani? Yeye unatoka nyumbani umevaa hilo vazi. Ha. Haleluya. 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 Kisha vaa hilo vazi, unaona? Alafu anaendelea anasema kitu kikubwa sana. Unavaa vazi la uvumilivu. Unajua maana ya uvumilivu? Yaani hata kama mnalala chini, mnakula, mnangoja mpaka wakati wa Bwana utakapowatoa pale chini. Mnavumiliana, maana sasa mnafahamiana kwa jinsi ya ajabu sana. Sasa mnavumiliana. Ndoa sio msalaba. Haleluya. Mnavumilia. Nataka niwaambie, kati ya mwanaume na mwanamke, maumbile alivyoumbwa mwanamke na alivyoumbwa mwanaume, wameumbwa kwa maumbile ya aina mbili.
Mnapounganishwa pamoja, Biblia inasema mnakuwa mwili. Kunatakiwa kuvumiliana katika maeneo kadhaa kadhaa kadhaa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Baba, mama, unaweza kumwona mmeo saa ya kula pale mapaja mawili anachukua. Wewe unakula kipapatio. Sasa mvumilie. Ile sio dhambi. Kwani akila mapaja mawili ni dhambi? Ni swala la kuzunguka, unasema huyu mume wangu huyu anakulaga mapaja matatu. Ni dhambi hiyo? Eti mama Singano, ni dhambi hiyo? Wewe mama Singano, ni dhambi? Mume wako akila mapaja mawili ukala kipapatio, hiyo ndo iwe dhambi? Wako wanauma hapa. Saa ya kupakua, wewe tungeweka buffet hapa, uangalie wanawake wanavyopakua na wanaume wanavyopakua, utakuta tuko tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Na ndio sababu wakati mwingine mwanamke kwa busara anapenda kupakua wa mwisho nyumbani. Mmejifunzaga hilo jambo? Anakutanguliza kwanza. Inawezekana akatangulia akachukua lile paja na kidali, utakwazika hicho chakula utakula. Tangulia. Sasa kuna mambo tunatakiwa kufanya nini? Ni mambo ya kawaida. Vitu hivi vya chooni, Paulo anasema hivi vitu vya kula vinaenda chooni, visitukoseshe nini? Tunavumiliana. Sema amina kubwa. Haleluya. Na yako maeneo mapana sana anapozungumza kuvumiliana, ni eneo pana pana pana. Lakini ukivaa vazi la kumvumilia mwenzako, siku inapita salama. Kesho tena asubuhi unavaa vazi tena la uvumilivu. We, sema amina kubwa. Sema tena amina kubwa. Sema tena amina kubwa. Labda nikupeleke Warumi sura ya 15. Warumi sura ya 15 nikutajie vazi hilo linalofuatia. Warumi sura ile ya 15, Mstari wa kwanza, imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala itupasi kujipendeza wenyewe. Kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake, apate wema akajengwe. Asubuhi ninapotoka lazima nivae vazi la kufikiria nitampendezaje leo mke wangu. Unajua mimi katika maisha yangu namba moja huwa nafikiri leo Mungu naianza hii siku, nisaidie namna ya kupendeza moyo wako, nikutumikieje? Mimi ndo maombi yangu ya asubuhi, nielekeze, nitoeje ili nikupendeze. Kwa natamani siku inapoisha, ninapotoa maombi yangu ya shukrani, nina orodha nimefanya yapi kwa ajili ya kumpendeza Mungu wangu, si ndio jamani? Namba mbili, lazima niseme ule ukweli. Sifikiri mimi namna ya kuwapendeza nyinyi. Nafikiri namba mbili, nifanyeje Mungu namna ya kumpendeza mke wangu leo? Nifanyeje ili mke wangu afurahi, awe na amani? Naanza kupiga akili. Natamani sana kila siku niwe na namna ya kumpendeza mke wangu. Tumetoka Dodoma, alikuwa amechoka kweli, amekaa kwenye maombi siku hizi tatu. La kwanza nikaona nisimwache amekaa kwenye gari wakati mimi niko kwenye vikao, na wala nisimwache amekaa huko kwenye walikokuwa wamekaa. Nikalipia chumba nusu kwenye guest house niliyolala, chumba cha heshima, kina upepo. Samahani, sasa natoboa siri. Ili akatolewe kule yale masaa nani, nimeingia gharama, lakini nataka akae kwenye chumba wakati ananingojea amelala. Na alafu ile hoteli imenihamisha, ile hoteli ndiyo kwa nalala siku za nyuma. Ile hoteli tumeingia tumelala na mawaziri pale, na wao walikuwa na vikao vyao. Mlango huu wa waziri, mimi niko hapa. Kwa hiyo ni hoteli ya kisasa, ina namna zake.
Kasema sasa huyu mtoto watu aje apumzika hapa hata mchana tu. One, nenda kamchukue mama aje hapa. Alafu akifika pale anywe juice, ale chochote. Nimemwacha hapo. Akamchukua na rafiki yake wakapumzika kwenye kile chumba. Sawa. Nimekuja kumpitia baadaye nakuta amechangamka, msemaji kweli kwenye gari. Tofauti na mwanzoni wakati alikuwa amechoka. Nikajua hapa namba moja, Mungu umenisaidia nimefaulu. Lakini bado Mungu nifanyeje? Mimi ni mtu napigaga akili. Mwambie mwenzako wakati mwingine kuoa usiende kiroho sana kwa mke wako, tumia. Ukikaa na mwambie mwenzako ukikaa na mke wako kiroho kila siku utakosea. Biblia inasema kaeni na wake zenu kwa nini? Nikapiga akili ya pili, sema amina ya nguvu. Hey, wewe wacha bana. Tukafika Dar, tukapumzika. Jana asubuhi nikapiga mahesabu. Kaona huyu hajachangamka sawa sawa. Maana hata usiku amekataa kunywa maziwa kwa sababu ya uchovu. Nifanyeje? Nikapiga akili. We, ile akili ilifanikiwa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Na uchovu wote tunaenda kwenye, amekuja kwenye gari, anacheza. Unaona hata kwenye kanisani ameniwahi. Sema amina. Yuko mtu amefanya shughuli ya kumfanya awahi hapa. Mwambie mwenzako vazi hilo ni la muhimu. Fikiri kila siku namna ya kumpendeza mwenzako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Pale mstari wa 14 anasema zaidi ya yote mkijivika upendo. Upendo ndio kifungo cha nini? Cha ukamilifu. Unavaa kumpenda. Na kuambia ukiwa na mavazi yao kila siku hutaona mgogoro kwenye ndoa yako. Amina. Utaanzia wapi? Sasa nakuja hapa kwenye maneno ya mchana wa leo. Sema mchana wa leo. Sema mchana wa leo. Daudi akaambiwa apigwe kwa mawe. Daudi akajitia nguvu, akaenda kwa Bwana Mungu wake. Sema amina kubwa. Sema tena amina kubwa ndugu zangu. Hii haijatosha, sema tena amina kubwa. Sasa mshike mwenzako mkono, mwambie katika Biblia hii ndugu yangu. Mwambie tena katika Biblia hii unapookoka lazima utapitia kwenye mambo magumu na kwenye majaribu fulani fulani, na mambo yale unayoyapitia, maadamu nyakati zako zote ziko mikononi mwa Bwana, Bwana anakuwa anaangalia mambo mawili. Mtikise mkono. Mwisraeli, Bwana unapopitia haya ambayo yamekufanya uso wako leo uko kama wa dumedume, ni sawa, wala sitaki kukulaumu, lakini Bwana anajua, anaangalia mambo mawili haya yafuatayo. Haya yafuatayo. Jambo la kwanza, mwambie mwenzako, jambo la kwanza ambalo ni la ajabu sana, ambalo ni la ajabu sana, Bwana anataka kupima uhalisia wa imani yako kwake. Je, likikupata baya utamkana? Je, ukipita na magumu yakatokea katika maisha yako utabadilisha msimamo wako? Hilo ni jambo la kwanza. Nataka uliandike. Na kama unaandika ukitaka kufanikiwa vizuri, jiandikie hapo kwamba hili ninalolipitia Ni kipindi cha Mungu kupima imani yangu kwake. Hata wewe unayenisikiliza nje kwenye ujumbe huu, hilo unalolipitia nyumbani kwako, lazima ndani yake Yesu anaangalia imani ya huyu mtu anayenikiri ya kwamba ameokoka. Atasimama kama Yusufu? Atasimama kama Mordekai? Atasimama kama wengine? Au atabadilisha msimamo wake? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wote mnajua, tutaangalia huko mbele habari za Rutu na habari za Oripa. Wakati wote wanapitia katika tatizo la aina ile ile moja. Aina ile ile moja. Kipimo kilikuwa kipo pale. Mungu kutaka kuona hivi kweli huyu Ruthi na Naomi, haya maneno wanayoyasema mdomoni ndiyo maneno halisi kwa mkwe wao? Kweli wanampenda Naomi wote kwa mfanano. Yule mama mkwe wao alipotoa mtihani, tayari moyo wa Oripa kwa mama mkwe wake, imani kwa mama mkwe ikapotea. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Nataka uandike hiyo point. Lakini pointi ya pili, unapokuwa unapitia kwenye mambo magumu, majaribu. Nimeisoma Biblia hii, ni kipindi ambacho pia Mungu anataka kupembua pumba na ngano. Anataka kupembua. Yaani wewe usione tu ni jaribu limetokea. Mungu yuko kazini. Amen. Naona utakuwa umemaliza kuandika. Mungu anapembua. Yesu mwenyewe aliwaambia. Hebu msomaji nisomee ile Luka 22 mstari wa 28 mpaka wa 34. Twende haraka haraka. 28 mpaka 34.
Neno la Mungu inasema yakatokea mashindano kati yao. Mstari wa 24, 28, sorry.
28.
Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
31, nimesema mpaka 34.
Akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifungoni. Yesu akasema, nakuambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui.
Mwambie mwenzako, shetani anakuwa anapepeta, anapembua. Amen. Lakini Yesu anasema nimekuombea wewe. Kwa hiyo unaweza kuwa unapitia katika mambo fulani fulani. Unaona? Zote tunajua Ayubu sura ya pili, sina haja ya kusoma tena, mstari wa 9 mpaka wa 10. Ayubu alipopita kwenye mambo magumu, magumu sana, si ndio? Na huko nyuma ukisoma sura ya kwanza, Ayubu na mke wake walikuwa na ibada kabambe nyumbani na watoto wao. Inawezekana mzee Ayubu ndo alikuwa msomaji wa neno, lakini mama nyumbani ndo anaongoza nini? Anaongoza ibada ya sifa. Haleluya.
Na inawezekana ingekuwa leo angekuwa anaongoza, hakuna Mungu, yani hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Wanaimba hey, hey. Anayeongoza ni mke wa nani? Hakuna Mungu kama wewe. Hey, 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 hey. Sasa pambio zile ni nzuri, linakuja kutokea jaribu juu yake. Sema amina.
Amen.
Linapotokea jaribu tu, akajikaza kidogo, watoto wakafa wote na mali zote, yuko kimya. Tunajua nimewahi kuambia ukiwa na kifafa, mwambie mwenzako ukiwa na kifafa,
Ukiwa na kifafa,
hata ukajikaza Sayuni
hata ukajikaza Sayuni
miaka 10, kama kile kifafa hakijaondoka,
kama kile kifafa
kama roho ya kusengenya haijaondoka, kama roho ya hofu haijaondoka, haijafa ndani yako, kama roho ya kuamini wachawi haijafa ndani yako, baada ya miaka 15 itainuka tena.
kama roho ya kusengenya, kama roho ya hofu haijafa ndani yako, kama roho ya kuamini wachawi itainuka tena.
Shika hiyo point. Basi Bwana shetani akamwambia, aha, Ayubu na mke wake wanaendelea na ujasiri huu, maana hujagusa ngozi zao. Sasa fanya ngozi kwa ngozi na jino kwa jino. Hatuna maandiko kama angeguswa mke wa Ayubu, nini Ayubu angerespond. Lakini kwa sababu mashtaka yalikuwa ni kwa ajili ya Ayubu, ilibidi yule yule anayeshtakiwa ndo kipimo kwamba hamchi Mungu bure, majaribu yaende pale. Ayubu alipopita kwenye matatizo makubwa, ukisoma sura ya 19 inaogopesha sana kitabu cha Ayubu. Ayubu alikataliwa mpaka na wafanyakazi wake nyumbani. Hata angewaita anaonekana kama sauti ya mgeni, hawana habari tena. Sasa anamuita mke wake, anaenda anamwambia, wewe Ayubu, hebu fikiria kiwango, mke wako huyu ambaye mnakuja naye afike leo akwambie hivi, bado naona dhani umeokoka, mkufuru Mungu ukafe, bado anakufikiria wewe wa maana, wewe bado ni wa maana kwake, eh? Maana anasema mkufuru Mungu kafanye nini? Sasa hivi wewe ni ghasia kwake, ni ghasia. Amechoka kuona majipu kila siku barabarani, anakutana na wanaume, uso unateleza. Nikienda nyumbani nakutana mwanaume gani amejaa majipu, tena majipu mabaya yanatumbuka yenyewe usoni mpaka miguuni. Kufa. Nasikia hilo neno. Kikawa kipimo, sema amina kubwa, cha kupembua sasa, ili Ayubu pia apate kumfahamu mwenzake. Tuko pamoja? Mshike mwenzako mkono, mwambie utajulikana mbele za Mungu, hata mbele za watumishi wa Mungu. Sio saa umebarikiwa, sio saa una kicheko, saa umepatwa na jambo gumu, saa umepitia jambo gumu. Hapo ndipo mbingu zinaweka tiki na mchungaji anaweka tiki. Sema amina kubwa. Haleluya, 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 haleluya. Narudia neno hili, nataka uliseme, maana nataka nimalize. Mwambie saa unapokuwa unapitia kwenye hali ngumu sana ambayo hata sasa hivi unaipitia, Yesu anachoangalia, anasoma moyo wako ukoje mbele zake. Sema, anasoma moyo wako ukoje mbele zake. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua, ngoja niwaambie, ukienda kumwangalia mtu ambaye anaumwa ukamkuta ana sura na ujasiri na usemi kama mama Manju, katika hali hiyo jua huyu mama anaye Mungu.
Amen.
Mimi nimeenda kumwangalia si mara nyingi sana kwa sababu ya majukumu yangu, lakini namwambiaga mama kimbia. Mama anachonirudishia hapa na ile sura, haleluya. Yule mama hana shida tena, hana wasiwasi kwamba akifa hata leo yeye anajua anaenda mbinguni.
Amen.
Lakini anajua mtu wa namna ile huwa hafi, maana ameshamshinda shetani.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Anatakiwa arudi hapa ili uwe ushuhuda na watu waendelee kushangaa.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Kabisa. Sasa wakati wa magonjwa unaweza ukatambua hali ya mtu. Wakati wa magonjwa au wakati uchumi wa mtu ukiporomoka ghafla, unaweza ukamfahamu nini? Nimeorodhesha, sema wakati uchumi wa mtu ukiporomoka
Wakati uchumi wa mtu ukiporomoka,
utamfahamu huyo mtu.
utamfahamu huyo mtu.
Wakati watoto wake
Wakati watoto wake
wakaacha imani, wakarudi duniani, wakafanya vituko, ukiusoma moyo wa yule mzazi unaweza ukafahamu moyo wake.
kaacha imani, wakafanya vituko.
Na sio tu hiyo, nimesema binti yeyote akibakwa ukakutana naye anadhani ndo dunia imeisha. Au mtu akakataliwa na wazazi wake kwa sababu ya imani ameokoka, ukikutana naye hana amani. Au umaskini. Umaskini jamani, kama kuna pepo mbaya ni umaskini. Hakuna mtu anapenda kuwa, lakini umaskini unawapata watu. Na Yesu akasema maskini hawatakoma wapi? Unajua Yesu naye asema mimi siwezi kuwamaliza, acha niwaache wawepo na Sayuni na kwenyewe waendelee kuwepo nani? Hata ningeomba mpaka nitoke damu, hata ningeomba mpaka nitoke, mimi siwezi kusema hapa ndani hapa wote hapa kila mmoja atanunua gari, kila mmoja atajenga gorofa. Takuwa nimekudanganya kabisa. Nani atapanga hizo nyumba wengine wanazojenga? Lazima wengine wataendelea kujenga, wewe utapanga. Hata kama unakataa, kataa imani hiyo ifanyie kazi. Kuna wengine wanafadhaa kwa sababu ya kukosa ajira. Amesoma, ana sifa zote za kuajiriwa, lakini ajira anafadhaa. Mwingine anafadhaa kwa kufiwa na mpendwa wake, mke wake au mume wake au mtoto au baba mzazi au mama mzazi, na kama ambavyo tumefiwa na Mberwa. Fadhaa inakuja. Nimeorodhesha hapa mambo kadhaa. Unaona? Au mwingine kufukuzwa kazi. Unaenda kazini tu unafukuzwa. Au duka lako unakwenda kesho unakuta vibaka waliingia, wakavunja makufuli, wakaiba kila kitu. Ukimkuta yule mtu pale, kumkuta anaimba pambio, basi ujua na Mungu. Nawaambia ukweli, unajua na kueleza ukweli, usiseme na kueleza ukweli linapotokea linamtaka Mungu awe anakusaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Au mtoto alikuwa chuo kikuu, mwaka wa mwisho akashindwa, akafukuzwa. Alafu ukuta anaimba pambio, eti asante, ataimba. Mama kiwango ataimba. Ni vitu ambavyo vikimtokea mtu, nimekuambia kuna nyakati zinapita juu ya mtu ngumu ambazo kwa kweli kibinadamu lazima zimfadhaishe, lakini hana budi kuzikubali, maana zimetokea, huwezi kuzibadilisha. Kafa mke wako utabadilisha? Kafa mume wako utabadilisha? Kafa mtoto utabadilisha? Haya, nimesema. Au wakati mwingine unadhulumiwa wazi wazi, unamkopesha mtu alafu anakudhulumu, anakunyima, hakupi tena, utafurahi? Au unatoka hapo unavamiwa na majambazi, wanakutegua, wanakufanya kilema, utakuwa unacheka? Au mimba zinaharibika, beba ujauzito, mimba inafanya nini? Utakuja hapo unasema unaimba haku au unafadhaika. Haleluya.
Au unakaa mnaoana miaka 10, 15, ugumba umekaa kwenye nyumba ile. Utafurahi? Mbona mtoi sauti sasa? Ni mambo yanapotokea yanaleta fadhaa. Binti anakaa miaka, unapita umri wa kuolewa miaka kadhaa, wewe nadhani ana raha, na yeye angetamani kuolewa, na yeye angetamani kunyonyesha. Kwa hiyo ni mambo yamepita juu yake, yako juu ya uwezo wake. Unanielewa? Haleluya. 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 Wanaume wengi sasa hivi unaona adui amepiga, wamebaki kuwa wanawake kama. Kwa hiyo unakuta chumbani ni wanawake wawili, japo wanavaa nguo tofauti. Mavazi tu ndio yanatofautisha nje. Na kama mwanamke asipokutunzia siri, atamwambia mwanaume gani we, mwanaume suruali. Hayo mambo yanatokea, mwanaume anafadhaika au afadhaiki? Na waulizeni. Unajua ni vizuri nikawaambia kweli kama baba yenu. Kuna mambo yanapopita juu ya mtu. Si mnanijia mimi? Kama ni wanaume wananijia, baba, naomba maombi. Ukiona uso wakati anahitaji hayo maombi, ni wa machozi kabisa, hali yake ovyo ovyo. Unajua, mbia basi tulia, Bwana anaweza. Tunaomba. Tuko pamoja ndugu zangu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Sasa mambo hayo shetani anaweza akayatumia yote hayo kama silaha yake kabambe sana ya kufanya ufadhaike. Lakini leo nataka niwaambie, Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Amina. Msifadhaike mioyoni mwenu. Nimeandika hapa, ndani ya mioyo ya wanafunzi Yesu aliona mahangaiko, aliona maswali mengi yasiyo na majibu. Yesu aliona jinsi ambavyo wamejaa wasiwasi na masumbufu mengi katika akili zao bila kuwa na majibu. Hilo la kwanza Yesu aliliona. Na ninaposema hili kwenye ibada hii, tumemuita Mungu na Mungu yuko hapa. Ibada hii sio ya kwangu. Yuko mwenye ibada, sema amina nguvu. Mwambie mwenzako, Yesu anaona moyo wako. Anaona unavyohangaika na jambo lile na lile na lile. Mbona msemi kwa sauti? Anaona ninavyohangaika na jambo lile na lile na lile. Anaona nilivyo na maswali 1, 2, 3 ambayo sina majibu yake. Anaona ambavyo nimejaa wasiwasi. Hata injili inapohubiriwa naona kana kwamba hili haliwezekani. Tuko pamoja? Anaona jinsi akili yangu inasumbuka, ina usumbufu mwingi sana. Haleluya. Haleluya. Andika Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 10 mpaka wa 14. Utaona hapo jinsi hawa ndugu zetu unaona walivyohangaika walipoona Farao anakuja na jeshi lake. Soma hapo.
Mstari wa 10, neno la Mungu linasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Ishia hapo kwanza. Unaona maswali walionayo? Yaani unaposoma kitu rudia. Usisome kama gazeti. Ona hawa ndugu zetu maswali walionayo. Wanamwambia Musa. Unaona? Kwanza wameinua macho yao wakalia, alafu wanamwambia Musa, Musa, Kwa nini umetutoa kule kuja ili tufe hapa jangwani? Wanahangaika. Wanamwambia haya sio mambo tuliyokuambia tulipokuwa kule. Yaani wanahangaika. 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 Na kama kuna jambo hili ninalolisema mimi, Bwana angepasua mioyo ya wote tulioko hapa. Mtu alipookoka alijua kabisa kwamba matatizo yangu yamefika mwisho, yametatulika yote. Na sisi wengine wachungaji tunawaambia ukija kwa Yesu, kwa Yesu ni tambarare. Tambarare. Sasa anapokaa hapa anaona mambo hili mbona, hili mbona, anaanza kulinganisha, kukompea na alivyokuwa kule. Unaona? Anapokea rushwa, anafanya mambo ya hovyo, anapata pesa, maisha yanaenda, anaanza kulinganisha. Hivi si ni afadhali nilivyokuwa sijaokoka kuliko sasa nasema nimeokoka, mbona hili, mbona hili, mbona hili. Miaka ya zamani sana, binti mmoja akasema, mimi bwana ngoja nirudi duniani. Niko tayari nichukuliwe hata na Mluteri au Mkatoliki, baadaye tutatubu, tutarudi. Maana nikikaa hapa hakuna vijana wa kunioa. Unaona anavyohangaika. Kwa anaona akirudi kule duniani ni rahisi. Rahisi. Sijui tulionao hapa. Lakini wakati mwingine tunapoona dalili, kwa nini wengine sasa hivi nyinyi wazazi mpo, wengine wamechukuliwa, ni watoto walikulia humu, walikuwa wanaimba humu, wamechukuliwa na Waislamu. Hawakuwa na maswali hayo. Alikuwa anaimba hapa mtu, lakini leo ni mke, hakuwa na haya maswali. Sasa Yesu anakuwa anatazama ndani ya moyo wa mtu. Nyumbani kwako utasoma Hesabu sura ile ya 14 mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 4. Alafu utasoma Samueli wa kwanza 17 1 mpaka 11. Warushie hapo wewe mtu wa nani, uone watu walivyokuwa na maswali, walivyokuwa na mahangaiko. Sauli alipokuja huyu Mfilisti kutukana majeshi, alihangaika mno, alifadhaika mno, walijiuliza maswali mengi mpaka Daudi alipokwenda. Sema amina kubwa. Kwa hiyo tunapozungumza usifadhaike, Yesu anakuwa anaangalia mahangaiko, anakuwa anaangalia maswali mengi ulionayo. Lakini zaidi sana alikuwa anaona jinsi ulivyojaa wasiwasi, akili yako haina utulivu. Lakini namba mbili, ndani ya mioyo ya watu kitu anachokiangalia Bwana Yesu, anaangalia furaha na amani na changamko la moyo wakati wa jaribu kama hilo. Imo furaha. Ndio sababu utakuta kwenye ibada za Yesu ukisoma Mathayo sura ya 14, walipokuwa wamepigwa na upepo karibu ya kufa, jambo la kwanza Yesu alilowaambia, aliwaambiaje? Aliwaambiaje? Paul katika sura ile ya 27, ngoja niseme tu hicho kitu kidogo. Wakati watu wametaabika siku 14, siku 14, Sura ile ya 27. Napenda haya maneno sana. Soma nyuma yangu mstari wa 21 tena. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula. Nataka sauti kabisa. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Sasa nawapeni shauri. Ongeza sauti, nawapeni shauri. Iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye nimwabuduye alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Huna budi kusimama mbele ya Kaisari tena. Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Sasa mstari wa 28, nataka kila mmoja anasema mstari wa 20, basi wanaume changamkeni. Basi kanisa la Sayuni changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Basi Sayuni changamkeni. Kwa nini nilikuwa natangulia lile neno? Yaani watu walishapoteza furaha, walishapoteza changamko la moyo. Wapo tu, wapo tu. Na mimi baba yenu napataga shida sana sana. Kuna watu wengine huwa nataka kuambia, siku una sura hiyo ya kunitisha, kaa nyumbani. Ukikaa kwenye ibada huko tu, mimi nahubiri huko tu, kama haupo, umekuja kufanya nini? Mimi ndo nimekupa hayo matatizo? Nauliza, mimi ndo nawapa hayo matatizo? Ukija ndani ya nyumba hii, sharti la nyumba hii ni kuchangamka. Maana maandiko yanasema, nalifurahia waliponiambia twe. Siku hiyo naona una fadhaa nyingi, huwezi usije hapa. Maana hata Mungu anakushangaa. Mwambie mwenzako, hata Mungu anakushangaa. Unakuja mbele zake umenuna nuna. Paulo akawaambia, basi ndugu zangu, changamkeni. Mshike mwenzako mkono, mwambie changamka sasa. Yesu anaona moyo wako, anaona linalokufadhaisha, kwake hilo ni mboga, atalimaliza, wala usijali ukubwa wake, litaondoka kufumba na kufumbua. Narudia kukwambia, litaondoka kufumba na kufumbua. Tumeinama sisi kwenye kikao chetu leo Dodoma, maana tulikuwa na wazee kina Mwaisabila nao waliitwa. Akaulizwa, wewe ni nani? Mjitambulishe kwanza nyinyi wote. Kwa kila mmoja akajitambulisha, kanda askofu mkuu, makamu wake, mimi, mweka hazina na mshauri mkuu. Haya, na nyinyi jitambulisheni. Akasimama akajitambulisha mzee wetu. Akasema, mimi ni askofu mstaafu, kiongozi wangu ni huyu. Unatamani uanguke chini unene kwa jambo ambalo lilikuwa linaonekana kama mlima linaisha kwa dakika, kwa sekunde. Sema amina. Hilo lilo nalo nakwambia mbele za Yesu kwa dakika. Yaani saa ikiwadia sasa hivi, sasa hivi saa ikiwadia, maneno yatakayosemwa kwako ni mengine kabisa, mengine kabisa. Ya, mwambie mwenzako, hili linalokufadhaisha kabisa kabisa hivi, ukifika wakati wa Bwana wa kuliondoa ni dakika, dakika, dakika. Wewe unalikuza, unaona mtoto wangu mlemavu, unaona sijapata mimba. Saa ya Bwana ikifika.
Ikifika anaweza akaamua yani akufurahishe akakurundikia watoto watatu kwa mpigo tumboni. Yesu anaweza, na ukazaa yote matoto matatu mazima. Haleluya. Tunajua kanisa la kwanza lilifadhaishwa na Sauli, likafadhaika sana kwa sababu moja ya watoto wa Injili machachari, Fili, mtumishi wa Mungu nani? Stefano amepigwa kwa mawe mpaka akafa kwa maelekezo ya nani? Ya Sauli. Kanisa likatawanyika. Ukisoma baada ya hicho kifo walikwenda wasikojua. Sura ya 8 ni sura ya mtawanyiko. Hawajui sasa kanisa litakuwaje. Kina Herode na wenyewe ndo watoa amri. Saa ya Bwana ilipofika, moja, huyu Herode pigwa na chango tu. Kesho anaenda Herode ameshakufa. Ha! Herode hayupo. Wanageuka huko. Ha! Paulo sio huyu, Sauli sio Sauli tena, ameshakutana na mwanaume mmoja anayeitwa Yesu. Haleluya. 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 Hebu sikiliza. Leo Sauli alikuwa ni msimamizi wa kuua watu waliookoka. Kesho unakutana na Sauli anasema mimi ni mwenzenu nahubiri Yesu Kristo ni Mwokozi. Anakuja anasema tuhubiri Injili pamoja, mpaka mitume wanaogopa, anasema huyu jamaa amekuja kutupeleleza nini? Barnaba anaambia hapana, ameshakutana na mwanaume wa wanaume anayeitwa Yesu, amembadilisha. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie usifadhaike tena kwenye ibada hii. Huyu Yesu ninayemtumikia anao uwezo wa kubadilisha historia yako hata kabla mwezi huu haujaisha. Yatatokea mambo ambayo yatawaacha watu midomo wazi. Yatatokea matendo ambayo yatafanya watu wapigwe bumbuazi. La muhimu, changamka, yuko Bwana wa mabwana aliye na uwezo. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Najua najisikia vizuri kukuambia ujumbe huu. Tuko pamoja ndugu zangu. Haleluya. Nimeandika Yesu alipowaambia msifadhaike, alikuwa anataka waangushe mawazo mabovu waliokuwa wameshayabeba ndani ya mioyo yao. Woga, wasiwasi, sijui nini, mahangaiko. Wajue tu kwamba Bwana anaweza. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja niwaambie na jambo hili alafu niwaombee. Kwa sababu nimekuandikia uninunue hii karatasi. Nimesema kitabibu au kidaktari. Kidaktari. Mtu yeyote anayekaa na fadhaa moyoni mwake muda mrefu, anayetembea na mahangaiko na msongo wa mawazo, umejaa wasiwasi, ana maswali ambayo hana majibu, kitabibu, moja, atazamie wakati wowote kusumbuliwa na shinikizo la moyo. Hilo alitazamie. Hiyo sasa ni kibinadamu. Pili, atazamie wakati wowote kusumbuliwa na kisukari. Tatu, atazamie wakati wowote kusumbuliwa na vidonda vya tumbo. Nne, atazamie wakati wowote kuwa na maumivu ya kichwa kisichopona. Lakini tano, atazamie wakati wowote hana usingizi kama wa mtoto mdogo, analala usingizi wa mang'amung'amu saa zote. Nne, wakati wote amejaa mawazo mabaya yanayompelekea ashindwe kuwa na maamuzi mema katika maisha yake. Fadhaa, ndugu zangu, ni mashambulizi kamili ya Ibilisi kwa watoto wa Mungu. Na bila kuelewa hili ambalo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, fadhaa inapelekea mtu kukata tamaa. Fadhaa. Fadhaa. Fadhaa inaweza kumpata mtu yeyote. Fadhaa ilimpata mpaka Eliya aliyeshusha moto. Mwambie fadhaa ilimpata mpaka Eliya. Unajua nawaeleza injili hai, Bwana alisema na mimi. Fadhaa ilimpata mpaka Eliya ambaye alishusha nini? Mimi hata sijawahi kushusha moto.
Sijawahi. Lakini yeye alishusha nini? Sura ya 19 akatokea mke wa Ahabu akamwambia, kesho kichwa cha Ahabu ni halali yangu. Nisipoua kichwa cha Eliya ni halali yangu. Mpelekeni habari, kesho kichwa chake ni halali yangu. Eliya aliondoka. Si unaona mtu wa Mungu huyo, eh? Akakimbia, anaenda asiko. Alipochoka kabisa, nguvu zimeisha, akalala chini. Alafu Eliya akaomba maombi. Maombi gani? Yatosha, kwani mimi ni mtakatifu kuliko nani na nani na nani? Malaika wa Bwana akakuta huyu anasumbuliwa na mfadhaiko. Akaenda akamshika mkono, akamwambia kuna chakula hapa, kula kwanza. Kunywa na kunywa. Kala akashiba. Ambia bado. Kula tena. Uende katika nguvu ya chakula hii kwa siku ngapi? Akala. Akala. Akainuka, fadhaa ameiacha pale. Nenda kamtie mafuta fulani. Nenda kafanye jambo fulani. Sema amina. Kwa sababu jamaa kala, fadhaa imeondoka. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya kwanza, anaenda mfalme huyo huyo kumtafuta kwa mamlaka, anarudi, amerudi pale pale. Sema kama mimi ni Eliya mtumishi wa Mungu, moto ushuke wateketeze. Moto ukashuka tena ukafanya nini? Sema amina jamani. Sio Eliya wakufa tena, wakufadhaika tena, anaanza upya. Sasa kwenye ibada kama hizi unapokuja na Mungu analeta ujumbe kama huu, ondoka kwenye msimamo ulioingia nao hapo, umeung'ang'ania. Shika neno hili ninalokuambia. Haleluya. Msifadhaike moyoni mwenu, msifadhaike. Huyu Mungu ninayemtumikia hapa ana uwezo juu ya fadhaa zote unazokutana nazo. Funika macho yako. Funika macho yako. Ndio nimemaliza saa 7 leo ili uende mapema. Sijui saa 7, sijui saa 8. Funika macho yako. Nasema inamisha kichwa chako. Kuna nyakati wawe ni wafanyabiashara, kuna nyakati mmepitia, mnawaza hamna majibu. Mnawaza hamna majibu. Kuna vitu vimetokea katika maisha yenu, hamna suluhu. Leo Bwana akanambia, naona mioyo ya watu hawa. Kama Paulo Mungu alimwonyesha mioyo ya wale watu 270, Mungu ashindi kunionyesha. Ndio sababu napokuja hapa siji na ujumbe wangu, nawaletea neno la Mungu ambalo yeye ameona mioyo yenu, ameona majumbani mwenu fadhaa, mahangaiko, maswali yasiyo na majibu. Unajiuliza maswali, unajijibu, hakuna kinachotokea. Mchana wa leo Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Nami nawaambia leo, hilo lililo mbele yako lisikufadhaishe tena. Mnamwamini Mungu. Paulo anawaambia, huyu Mungu ninayemtumikia amesimama kwangu usiku wa leo. Akanambia waambie wasifadhaike. Wewe uliyeinamisha kichwa chako na uliye mbali hata nyumbani, na unanisikiliza na kuambia usifadhaike. Hakuna la kumshinda Bwana. Hakuna asiloliweza Bwana. Yeye anajua ya kwamba huyo ni adui na Yesu ana mamlaka juu ya adui. Yesu wakati anakwenda msalabani, adui alidhani amefanikiwa, lakini hakuna mahala shetani alipata kipigo kama pale msalabani Yesu aliposema imekwisha. Wakati anamvua nguo Yesu alinyamaza. Wakati wanamvika kofia ya miiba Yesu alinyamaza. Wakati wanamtemea mate Yesu alinyamaza. Wakati wanamchoma mkuki ubavuni Yesu alinyamaza. Alipoona adui amekusanya kila alilotaka juu yake, Yesu akatamka neno la mamlaka, imekwisha.
Shetani alipigwa ngumi ya pua. Shetani kazi zake zote juu ya wanadamu zikawa zimeisha. Yesu akatoka ameshinda, ana ufunguo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 anasema kile kitabu kilichokuwa kimeandikwa ndani na nje na kufungwa na kugongwa mihuri, kilichoshindikana kufunguliwa, mwanaume Yesu kwa kuchinjwa, oh, amekuja na mamlaka ya kukifungua hicho kitabu na kuzivunja mihuri zote zilizokuwa zimegongwa juu ya hicho kitabu. Najua yako mambo mengi adui alikuwa ameyagonga kwako. Yako mambo mengi adui alikuwa ameyagonga kwa watoto wako. Yako mambo mengi yanayokupa mashaka na wasiwasi. Leo ninakwambia huyu Yesu ninayesimama naye hapa ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo. Ondoa fadhaa, mwamini yeye, amini kwamba anaweza, amini kwamba hayuko kaburini, amini kwamba mkeo atapona, amini kwamba watoto wako hawataenda jehanamu, amini kwamba biashara yako itahuika, amini kwamba afya yako itarejea. Amini, amini, amini. Inua imani yako, changamka ndani ya moyo wako, mfurahie Bwana aone kweli Goliathi hana uwezo, atapigwa kwa jiwe moja la kombeo. Hikana mokash, hikana mokash. Simama, inua mikono yako juu, mwinulie Bwana Yesu mikono yako, usiwe mstaarabu. Mwambie Bwana, yeye anayeona moyo wako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka kwenye mkutano huu. Wewe ni mwanga unayemulika na kujua madhaifu yetu yote. Wewe ni moto unaoteketeza kila aina ya mawazo yetu mabovu. Shuka Roho Mtakatifu, shuka. Naomba mchana wa leo ushuke, uteketeze kila aina ya mawazo ya kukata tamaa, uteketeze kila aina ya hofu zetu, uteketeze kila aina ya wasiwasi na mahangaiko. Na mpe Roho Mtakatifu nafasi. Fungua kinywa chako. Mbona mimi natoa sauti? Toa sauti na wewe. Mimi siiti mtu hapa leo. Bwana ametuona sote. Bwana anataka uachilie kinywa chako, umwambie Bwana, kweli ninazo fadhaa, kweli ninahangaika ndani ya moyo wangu, kweli sina raha, kweli sina furaha, wewe unanijua. Sasa chanzo cha furaha yangu ni wewe, naja kwako, wewe ni mweza wa yote, katika jina la Yesu. Musa akawaambia wana wa Israeli, hawa wa Misri mnaowaona leo hamtakaa muwaone tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Riba kasaka, riba kasaka, riba sina moka. Sikia sauti za watoto wako Bwana Yesu, zimeinuliwa mbele yako. Kila mmoja amesahau fadhaa zake, amesahau anayoyapitia, maana anayakubali kwamba nyakati zote ziko mbele zako za maisha yake. Mpaka pale kwenye nguzo pale, Roho Mtakatifu ananionyesha. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Bwana, ni mimi hapa. Ni kweli uliniona niliingia, nilikuwa nimefadhaika, lakini sasa sitaki kufadhaika tena. Mpaka pale kiti cha nyuma pale, umeinamisha tu kichwa chako kwenye kiti, pamoja na mimi kusema simama, inua mikono yako, bado umekaa kwenye kiti umeinama, ni kwa sababu ya fadhaa. Umeiona hiyo fadhaa yako kama isiyowezekana, lakini nakwambia mchana wa leo, Oh, Yesu wangu. Wewe uko unasema maneno ya juu juu. Ulipowaambia wachangamko ulikuwa unajua hata yaliyokuwa yanawapata kule kwenye ajira zao, waliokuwa wanatendewa na mabosi wao ulikuwa unayaona. Lakini ukasema tusifadhaike. Nami nimewaambia neno lako uliloniambia. Nami nimewaambia neno lako uliloniambia. Nami nimewaambia neno lako uliloniambia. Nami nimewaambia neno lako uliloniambia Bwana, ya kwamba wasifadhaike wanafunzi wako, wasifadhaike kabisa. Maana Mungu wetu, wewe ulikuwa unazifahamu sana nyakati walizokuwa wanazipitia na hali zilizokuwa ndani ya moyo wao na zilizokuwa mbele yao. Lakini ulipowaambia wasifadhaike, ni kwa sababu wewe ulikuwa na majibu ya mbele. Wewe una majibu mpaka ya kesho, una majibu mpaka ya mwaka mzima huu ambayo sisi wenyewe hatuna hayo majibu. Una majibu mpaka ya mwezi wa 6. Wewe unajua nyakati zetu zote ziko mkononi mwako. Sema, e Bwana Yesu. Inua mkono wako, sema, e Bwana Yesu, nyakati zangu zote tangu nimeokoka ziko mkononi mwako, na yote ninayoyapitia unayajua yote, na unao uwezo wa kuyatatua yote. Hakuna la kukushinda. Mchana wa leo, kwa jina la Yesu, nisaidie kuondoa fadhaa hii moyoni mwangu. Na wewe roho ya mfadhaiko, roho ya mahangaiko, roho ya woga, roho ya wasiwasi, roho ya wasiwasi, roho ya wasiwasi, ninakuamuru leo, ondoka kwangu. Ninamwamini Bwana, ana mamlaka juu ya hali zote hizi. Shetani, na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Hebu angusha wasiwasi, angusha mashaka, angusha woga, angusha kila aina ya kitisho. Ingia vitani, mwambie shetani usinitishe tena. Nataka kuona kila mwanaume na mwanamke akiomba kwa sauti. Nataka kuona kila mwanaume na mwanamke akiomba kwa kuchangamka. Sitaki kuona watu wanaofungua midomo. Nataka kuona unafungua midomo yako na sauti yako itoke. Yaani nataka kuona kama piga hiyo wasiwasi, piga mashaka, yaani nakupiga leo. Wewe ni adui yangu mkubwa. Piga aina zote za mfadhaiko. Ribakarabana munda bokash. Ribakarabana munda rabakash. Mimi naomba wewe unayenisikiliza huko nje nyumbani, nakemea kila aina ya mfadhaiko ulio ndani yako. Ninavunja vunja kila mahubiri ya ibilisi ndani yako. Yesu akuweke huru. Unamwamini Yesu anayeweza kila kitu. Kwa jina la Yesu pokea amani yako tena. Pokea furaha yako tena. Pokea amani yako tena. Pokea furaha yako tena. Yesu yuko upande wako. Hayo uliyoyaona leo hutayaona kesho. Bwana wa neema amesimama, anayatandika, anayapiga, anayang'oa, anapiga kutozaa, anapiga watoto kuharibika, anapiga kazi zako kuharibika, anapiga kila aina ya umaskini, anapiga magonjwa. Yesu, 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 Yesu umesimama, waweke huru.
Kila mmoja aendelee kushambulia, kila mmoja akatae. Kataa kile kinacho, kataa hofu, kataa mashaka, kataa kukata tamaa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaharibu kazi za shetani, tunavunja roho ya hofu. Ewe hofu, ewe mashaka, ewe roho ya kukata tamaa, tunakung'oa ndani mwetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia mioyo yetu, achia fahamu zetu, achia akili zetu kwa jina la Yesu. Ninakung'oa shetani, ninakuharibu. Hebu kataa, kataa, pinga, pinga, ng'oa, haribu kabisa, teketeza kwa moto, haribu kabisa kwa jina la Yesu. Angusha kila mawazo, angusha kila fikra, angusha hofu, angusha mashaka, angusha kwa jina la Yesu.